Tutakwenda kukumbushana maneno ya Mungu. Huenda masomo kama hayo umewahi kuyasikia tena na tena, lakini tuko kukumbushana wakati mwingine pale tunapojisahau, ili hatimaye tuweze kuzidi kupiga mbio zaidi kwa kadiri siku ile inavyokaribia. Wengi wanadamu tunajisahau pale tunapomjua Mungu wa kweli, hatimaye kuna wakati tunafikia hatua ya kukata tamaa. Usikate tamaa mpendwa, hata kama unapitia mazingira yoyote. Kumbuka Bwana hajakuacha, Mungu yuko pamoja na wewe. Kama yanakuja magumu, ujue yanaletwa kwako kama mitihani, kama kukuimarisha katika imani, ila usimuone Mungu kwako kama katili, kama Mungu amekuacha na kukusahau. Amen. Haleluya. Basi Mungu abariki, tutakwenda naye. Namshukuru Mungu vile vile kwa ajili ya mchungaji hapo. Ni Paulo siku hizi. Sio tena tulimzoea kwa jina la Jose, lakini ni Paulo. Mungu akubariki sana. Huyu ni rafiki yangu sana, tumetoka naye mbali. Tumewahi kuabudu kanisa moja miaka ile ya nyuma 2003. Tulikuwa tukiabudu pamoja, akiwa kama fundi mitambo nami nikiwa kama kiongozi wa sifa miaka hiyo. Lakini hatimaye bado Mungu ametutunza, hatimaye nimekutana na ndugu yangu. Mungu akubariki sana. Amen, ubarikiwe sana. Basi vizuri, tutakwenda kuangalia somo letu la muhimu. Somo letu la muhimu sana. Utaandika kichwa cha somo. Oh, samahani, ngoja nimuombe Mungu kabla sijaenda katika neno. Mungu mwema, ninakushukuru, ninakuinua na kukutukuza. Wewe ni Mungu pekee ambaye utabaki kuwa Mungu. Bwana mwema, Mungu uliye hai, asante kwa yote aliyotangulia, hata sasa ni kipindi cha neno. Bwana, nimesimama hapa, ninakusihi Mungu wangu, nipe hekima ya kusema na watu hawa, niseme na watu walioko hapa na watu wengine kote wanakusikia. Mungu, ninakuomba, ninakusihi uwe pamoja nami, usiniache. Roho Mtakatifu, wewe kama mwalimu, tumia tu kinywa changu kufikisha ujumbe kwa watu wote. Na zaidi sana Bwana, kila anayesikia neno hili, Mungu ninakuomba umpe masikio ya rohoni. Bwana, ninakusihi uandae moyo wake, ufanye kuwa udongo mzuri, ili kila neno litakalopandwa ndani ya mioyo ya watu hawa, Bwana, yakazae matunda. Bwana, wengine wakazae matunda 100%, wengine 60, wengine 30, sawa sawa na neno lako. Asiwepo wa kuzaa chini ya 30, ili asije siku ile akakataliwa, hatimaye akaikosa mbingu. Saidie kila mmoja wetu basi, ili Mungu mwema, Mungu aliye hai, uliyesema unatufundisha ili tupate faida, neno la leo liwe faida kwetu, lizidi kutupa kuimarika na kuzidi kupiga mbio kadiri siku ile inapokaribia. Asante e Bwana, kwa kuwa utakuwa pamoja nasi kwa utukufu wako, katika jina la Yesu. Amen. Utaandika kichwa cha somo: hapa duniani tu wageni, wasafiri na wapitaji. Hapa duniani tu wageni, wasafiri na wapitaji. Ndugu zangu, wengi wetu tunajua kwa habari ya safari za hapa duniani, tunakuwa tunasafiri kwenda maeneo mbalimbali, na zaidi sana wale ambao wanakuwa na vyombo vya usafiri kama madereva, tunaona katika kusafiri kwao kuna wakati wanazingatia sana alama za barabarani ili wasije wakapata ajali, wakajikuta wanapata matatizo katika kusafiri kwao, hatimaye ikawagharimu hata kupoteza maisha. Kwa msingi huo, kutakuwa kuna alama nyingi. Watakwambia kuna kona kali na itaonyesha ishara kwa alama. Kama wewe dereva utakwenda spidi tu, usijue alama iliyoko kule mbele, ukakutana na kona ya ghafla, hatimaye ikakushinda, ukapinduka na kupoteza maisha na ukaangamia. Vile vile watakwambia hapa kuna mataa mekundu ya kuruhusu wewe kupita, hatimaye unakuja na spidi zako, imewasha nyekundu, unapita, wale walioruhusiwa wengine, utasababisha ajali, hatimaye utaangamia. Vivyo hivyo utaambiwa usi overtake, sio eneo la kuovertake, hapa tayari ni hatari. Kwa hiyo utajitahidi kutajaribu kuovertake, usijue kilichoko mbele yako, hatimaye unagongana uso kwa uso, unaangamia. Kwa nini nimeyasema hayo? Vile vile tutakwenda katika neno la leo, tutajifunza hatua kwa hatua, hatimaye utajua kwa nini nilikuwa na maana gani kukutolea mfano wa kusafiri kwa watu hapa duniani. Sasa watu wa zamani walijua sana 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 maisha yao hapa duniani Ni safari. Walijua wanasafiri, hawakuishi tu duniani ili mradi wapo, lakini walijua kwamba katika kuishi kwao inafananishwa na safari. Kuna mahali wanatakiwa kwenda, kuna mahali wanatakiwa kuishia safari zao. Safari zao zitafikia wapi, zitaishia wapi? Walijua umuhimu sana wa maisha yao kuyahusisha na safari za hapa duniani. Katika kitabu cha Mwanzo 47 mstari wa 7 mpaka wa 9. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 47 mstari wa 7 mpaka wa 9. Tunaona hapa kwa habari ya Yusufu. Huyu Yusufu kuna wakati fulani akakutana na ndugu zake, hatimaye akafanya mpango wa kuwahamisha kule walikokuwa. Sasa wakati amewahamisha, amewafikisha pale Misri, akalazimika Yusufu kumkutanisha baba yake Yakobo na Farao. Sasa Farao katika kuongea kwao ikabidi amuulize, wewe una miaka mingapi? Hebu angalia alipojibu yeye huyu ambaye ni Yakobo baba yake Yusufu. Naomba tusome hapo hiyo Mwanzo 47 mstari wa 7 mpaka wa 9. Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki Farao. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi? Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni miaka 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache tena za taabu, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba zangu katika siku za kusafiri kwao. Unaona, akafananisha ni sawa na kusafiri, maisha yote aliyoishi akafananisha na safari. Alikuwa na safari tangu alipozaliwa, akaendelea na safari hivyo miaka 10, miaka 20, mpaka hatimaye akawa amefikisha miaka hiyo. Kwa hiyo tunaona maisha yetu vile vile hata sisi tangu tunapozaliwa ujue uko safarini. Tangu ulipozaliwa ulianza safari ya maisha. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, wote wanadamu tuko safarini, na kuna mahali tutafikia mwisho wetu kwa hapa duniani. Haleluya! Kwa hiyo ndio maana inatakiwa umakini sana katika kusafiri kwako, ili usije ukasababisha madhara, ukapata ajali, ukaangukia pabaya badala ya kuangukia pazuri. Kwa hiyo ukizingatia maonyo katika Biblia kama sheria za usawa na usalama barabarani zilizowaelekeza watu wakazizingatia wakafika salama safari zao, vivyo hivyo mimi na wewe lazima tuzingatie katika maisha yetu, katika safari zetu za maisha hapa duniani. Ndio maana unaona hata ukiishi miaka mingi bado ujue kuwa ni safari. Tunaona mtu mmoja nani, Adamu, mwanadamu wa kwanza, hilo utalisoma kwa wakati wako katika ile Mwanzo 5 mstari wa 3 mpaka wa 4, tunaona anatajwa miaka aliyoishi 930. Hiyo yote ilikuwa ni katika safari yake. Pamoja na kuwa aliishi miaka mingi katika wanadamu waliokuwepo juu ya uso wa dunia, lakini bado ilifikia mwisho, hatimaye akaondoka hapa duniani. Vile vile tuangalie katika mambo ya Walawi 25 mstari ule wa 23. Mambo ya Walawi 25 na mstari ule wa 23. Mambo ya Walawi 25 na mstari wa 23, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Nayo nchi haitauzwa kabisa kabisa, kwani nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Kwa hiyo unaweza kuona hapo ni Mungu mwenyewe, hapo ni Bwana mwenyewe anasema nchi haitauzwa. Akasema mimi nchi ni yangu mimi, maana ninyi ni wageni na wasafiri wangu. Kwa hiyo unaweza kukuta hapa duniani bado ni wasafiri, bado ni wageni na vile vile ni wapitaji. Lakini tukiangalia katika mambo ya nyakati sasa, utaona namna inavyoelezewa tena kwa namna ambayo kila mmoja wetu atajipima na atajua katika kusafiri kwake yuko katika hatua gani na wapi anaelekea. Mambo ya Nyakati 29 mstari wa 11 tutaangalia mpaka ule Mstari taangalia mstari ule wa 11 mpaka wa 15. Nyakati 29. Nyakati wa kwanza 29 mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 15 nitasoma. Nitakwenda kusoma. Anasema, E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, E Bwana, nawe umetukuzwa, umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala juu ya vyote, na mkononi mwako mna uweza na nguvu, tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa, Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. Haleluya. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo wanaelezea maisha yao, vile vile kwa unyenyekevu mkubwa wanasema hata vitu tulivyo navyo ni vyako Bwana, sisi wenyewe tu watu wako, na mali tulizo nazo ni zako wewe Bwana. Twakushukuru tu kwa neema uliotupa kukutolea, kwa vile vile ulivyotujalia na kutubariki, kwa kuwa ni vyako. Kwa hiyo unaona unyenyekevu walivyokuwa wanaonyesha unyenyekevu mkubwa mbele za Mungu aliyokuwa wanamwendea. Lakini wengi hujivunia utajiri wa dunia huu, alafu wakajiona wao vile vitu ni vyao, kama na kwamba wana akili sana kuliko wengine. Kwa wale waliosoma wenye elimu hufikia mahali kujivuna na kujiona elimu hizo ni wajanja, ni wajuaji, wana akili kuliko wengine. Wengine kwa sababu tu ya neema na Mungu wakapata vyeo, wakajiona vile vyeo ni kama walistahili sana, hata wakajitukuza katika hivyo vyeo, wakavitumia vibaya hata kuwaumiza wengine. Wasijue hata vyeo walivyopewa ni Mungu mwenyewe amewapa. Utajiri walionao ni Mungu mwenyewe amewapa. Chochote walichonacho wanadamu ni Mungu mwenyewe anawapa. Tunatofautisha tu na utajiri unaotoka kwa Ibilisi ambao kila mmoja wetu anaufahamu. Vivyo basi, tunatakiwa wakati mwingine tumheshimu Mungu kwa kile anachotujalia, kwa kile anachotubariki. Usifikie mahali kujivuna ukajiona wewe ni wewe, wewe ni mavumbi tena ni udongo. Hutaki kujivuna katika jambo lolote, bali umnyenyekee Mungu wakati wote na kuonyesha unyenyekevu mbele zake, ili yeye mwenyewe akustahirishe. Hatimaye kwa unyenyekevu wako Mungu akukumbuke siku moja uingie katika ufalme wake. Sasa basi, nyakati zile za Biblia tunaona Yesu nyakati zake alipokuwepo hapa duniani, tunaona kuna watu wakamwijia Yesu, wakawa wanawaza tu kwa habari ya urithi tu. Wanamwambia, Bwana, mwambie ndugu yangu anigawie urithi, kwa sababu tu ameachiwa mali, wameachiwa urithi. Kakazana tu na hilo, asiwaze kwa habari ya mambo ya ufalme wa Mungu, anawaza urithi. Lakini Yesu akatoa majibu, alafu akaenda kuelezea kwa mtu ambaye anaishi hapa duniani, asiwaze kwa habari ya Mungu, akawaza kwa habari ya mambo ya dunia. Ingawa ni mazuri tunayoyafanya, ingawa ni mazuri mambo yoyote ya kidunia tunayoyafanya kwa ajili ya maisha yetu, iwe ni kilimo, iwe ni kufanya biashara, iwe ni cheo ulichonacho unapata mshahara mkubwa, hilo ni jambo jema. Hata unapoweka akiba benki sio vibaya, ni jambo jema. Lakini je, uwekezaji wako duniani kwa Mungu nako umewekeza nini? Umefanya nini? Twende katika Luka tuangalie Yesu maneno aliyoyasema hapo. Katika Luka, angalia katika Kitabu kile cha Luka 12 mstari wa 13 mpaka 21. Twende katika kitabu cha Luka 12 13 mpaka 21. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema nitafanya hivi, nitazivunja gara zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyote. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, pumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekea nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Haleluya! Akapanga mipango yake mizuri, akabarikiwa, akapata mavuno mengi kuliko miaka mingine yote iliyopita. Akawaza ghala nilizonazo ni ndogo na mazao hayatatosha. Akawaza avunje ghala zingine ndogo, ajenge ghala moja kubwa sana, ayahifadhi mule mazao yake. Alafu ajiambie, nafsi yangu, umejiwekea akiba vitu vingi, sasa ni wakati wa kula na kunywa. Kumbe asijue usiku ule ule ameyafanya hayo yote, wanataka roho yake. Na Mungu akasema kwamba ndivyo alivyo mtu anayejitajirisha na kujiwekea akiba hapa, asijitajirishe kwa Mungu. Ndugu zangu, unaishi duniani, unapita. Mimi na wewe tu wageni, wasafiri na wapitaji. Usijione duniani ni kama mtu uliyefika, huna tena safari inayoendelea. Kwa msingi huo, tunatakiwa tuwe makini sana kwa kila tunachokifanya, kwa kila tunapofanya mambo yetu ya maendeleo. Sio vibaya, lakini kila unapofanya upande wako, waza kwa Mungu umefanya nini, umejiwekeza kiasi gani kwa Mungu. Hatimaye utajikuta siku moja wanakuambia tunataka roho yako, unaondoka. Alafu watu wanaanza kuhangaika kama hawa waliokuja kwa Yesu wanahangaika. Maana anaona mwenzake, ndugu yake amgawii urithi, tayari wamerithi. Anaanza kumwambia, Bwana, nina hoja, hebu naomba umwambie ndugu yangu anigawie urithi wangu. Kwa hiyo unaona akasema jilindeni na choyo. Kwa hiyo uzima wa mtu hauko ndani ya vitu alivyonavyo. Usijivunie hivyo, jivunie kwa kuwa una uzima wa milele katika jina la Yesu. Hicho ndicho cha kujivunia kuliko vyote, jina lako kuandikwa mbinguni. Lakini ukiwa duniani bado usijisahau kuwekeza kwa Bwana. Twende katika kitabu kile cha Mathayo 6 ili uone mtu asiyewekeza kwa Bwana ana hasara kiasi gani. Anayekazana tu wakati wote kufanya mambo yake mazuri hapa duniani, anajenga majumba tu, ana nyumba moja na nyumba mbili na nyumba tatu, hatimaye ana biashara kubwa inazidi kukua. Lakini kadiri ukuaji, jinsi Mungu anavyombariki, kwa Mungu afanyi chochote, utapata hasara isiyokuwa ya kawaida. Utajikuta siku ya mwisho hakuna ulichowekeza na hutakuwa na sehemu katika ufalme wa Mungu. Katika kitabu kile cha Mathayo 6:19 mpaka 21, uone Yesu mafundisho aliyoyatoa, hatimaye na wewe utajipima mpaka sasa ni kitu gani ulichowekeza kwa Mungu. Anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, Wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kama una hazina mbinguni, moyo wako hauna nafasi. Kwa hiyo kumbuka hapo anasema hazina yako itakapokuwapo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Wengine tumeokolewa muda mrefu, wengine hivi karibuni. Tangu umeokoka umeweka hazina kiasi gani kwa Mungu? Unaposaidia yatima, wajane, wenye uhitaji, kumbuka unamkopesha Mungu, Mungu hatakulipa. Mungu ni mwaminifu. Kumbuka vile vile unaweka hazina yako mbinguni. Wakati unapotoa na kufanya chochote kwenye nyumba ya Mungu, unapofanya chochote unaona kuna hiki kinahitajika, mara moja umeshachukua hatua, umenunua, umekileta, watu wanasikiliza vizuri, Mungu anatukuzwa kwenye ibada hiyo, tayari hazina yako inazidi kuwa nzuri kule mbinguni. Tayari unazidi kuwekeza kwa Mungu. Unaangalia kuna fursa gani kanisani, kuna kitu gani cha kufanya kama kanisa. Wewe mwenyewe bila kusukumwa, bila kupigiwa debe, bila mtumishi wa Mungu kusema chochote mpaka aitishe mchango. Wewe mwenyewe tu unaangalia kuna fursa gani, kuna kitu gani cha kufanya ili hatimaye ibada iende vizuri, watu wasikilize, watu wabarikiwe, hatimaye sauti isitoke vizuri. Kitu gani cha kufanya, fursa gani nitumie vizuri. Kila unachokifanya unaweka hazina yako mbinguni. Wengi huishia kupata fedha zao, alafu akishatoa fungu la 10 basi jilinde na choyo. Yesu anatuonya katika jina la Yesu. Kwa hiyo usijivunie tu kila unachokifanya duniani. Ukipata mshahara wako wa 500,000 umeshatoa fungu la 10, ile fedha nyingine unafanya kitu gani kwa ajili ya Bwana? Kumbuka fedha ile fungu la 10 unapotoa zaka sio ya kwako, ile ni ya Mungu moja kwa moja. Ile haina mjadala. Na katika ile kuna ahadi zako tu utakazozipokea kupitia fungu la 10 inayotajwa katika Malaki ile 3 mstari wa 8 mpaka 12. Ile ni ahadi ya mtu yote anayekuwa mwaminifu katika zaka. Lakini usiishie kutoa tu zaka, fanya zaidi ya hapo kwa fedha yako nyingine unayobaki nayo, ili hatimaye uweke hazina yako mbinguni. Siku ukienda kule, moyo wako utakuwa na sehemu ya kuwepo katika hazina uliyowekeza mbinguni. Roho ya choyo itatufanya tuishie pabaya. Roho ya choyo tulionayo, ingawa tumeokolewa, itakuja kutusababishia madhara kubwa sana. Unamwona ni mhitaji kanisani, hufanyi kitu chochote kwa ajili yake, bali unakwenda kumsema pembeni, dada fulani, gauni ni lile lile kila siku jamani, mpaka limepauka. Unamsengenya, umefanya nini kwa ajili yao? Watoto yatima tumefanya nini kwa ajili yao? Zaidi sana tunazidi kusema mabaya dhidi ya watu wengine. Labda kuna mahali amemkosea Mungu, haiwezekani. Mbona Mungu anabariki sana? Unaingia kwenye masengenyo yatakayokusababishia siku moja utaingia katika jehanamu. Tunatakiwa tujaliane sisi kwa sisi na kuangalia majirani zetu wenye uhitaji, tukafanya kitu kwa ajili yao. Wakati mwingine tunakwenda kama kanisa kwa watoto yatima, tunafanya kitu kwa ajili yao. Ndugu yangu, hazina yako inakuwepo mbinguni. Hakuna nondo wala kutu kuingia kusababisha uharibifu wowote. Siku moja uyaone kwa macho ya damu na nyama unayoyafanya, ukiingia mbinguni utashangaa, hiki na hiki, hiki na hiki, na huyu naye, kumbe ulifanya kitu kwa ajili yake. Mungu akaikumbuka kazi na taabu yako hapa duniani. Mungu atusaidie tusije tukamaliza vibaya safari zetu katika jina la Yesu. Sasa ndugu zangu, tuangalie katika Waibrania tena. Waibrania 11. Tulikuwa tunaangalia kwenye Agano la Kale imeelezea kwa habari ya wasafiri, lakini bado waliendeleza mafundisho hayo hayo hata nyakati baada ya Yesu kuondoka. Kwa hiyo tunaona bado walikumbushwa tena na tena, watakatifu wa Mungu wasijisahau, wajue hapa duniani ni wasafiri na ni wapitaji, wakati wowote wataondoka. Hatimaye wanapoondoka lazima wajue kwamba wamejiandalia mazingira, wanakwenda wapi, wanaishi maisha gani na yatawapeleka wapi, ili usije ukapata hasara katika kuishi kwako. Waibrania 11 13 mpaka 16. Waibrania 11 13 mpaka 16. Hawa wote wakafa katika imani, wasijapozipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia Na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangelikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa natamani nchi bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Haleluya! Unatajwa mji bora wa wapi? Wa mbinguni. Ndio maana hata wewe tamani kwenda kwenye mji bora wa mbinguni kuliko miji yote duniani. Nashangaa watu wanatamani kwenda Marekani, watu wanatamani kwenda Dubai, kwa sababu ni miji ambayo inasifika, imejengwa vizuri, imejengwa kwa namna ambayo mtu akifika kule anajiona ni kama amefika sehemu fulani ya fahari sana. Lakini wakienda China wanafurahia barabara za juu, wanafurahia miji ilivyopangwa, ilivyojengeka. Ndugu yangu huko Tanzania, Dar es Salaam, tamani kuingia kwenye mji ulio bora kuliko miji yote duniani. Haleluya! Hiyo ndio ya kutamani kuliko vitu vyote. Watakatifu wa zamani walifunuliwa hilo, ndio maana wakufanya mchezo na wokovu. Walikuwa tayari kwa gharama yoyote, hata ingewagharimu kifo, hawakurudi nyuma, waliendelea mbele. Tunaona Stefano anaenda na ubiri injili ya kuwachoma watu mioyo, anatangaza habari njema. Tunaona katika kuhubiri kwake Stefano wanamwinukia, wanamsagia meno, wanachukua mawe, wanampiga mpaka anakufa. Paulo alipojua nchi ile ni bora kuliko nchi zote, ni nchi ya ahadi ambayo Mungu ametuwekea tayari. Tunaona hata vile vile akufanya mchezo, alikuwa anapigwa kwa mawe, anaburuzwa, anatupwa nje ya mji, anapigwa kwa bakora, anavunjikiwa jahazi. Hatuoni Paulo anakata tamaa na kurejea nyuma. Na wewe leo Mungu akufunulie juu ya mji ulio bora kuliko miji mingine yote, utamani kwenda huko katika jina la Yesu. Ndugu zangu, niseme nini? Tunaona maandiko yanatuelezea kwa habari ya kutamani huo mji. Waraka wa kwanza wa Petro tutaangalia tena kwa haraka haraka hapo. Waraka wa Petro, unaona hapo bado walisisitiza pale. Tunaona Paulo anaendelea kuwakumbusha kwa habari sisi ni wageni wasafiri. Tunaona Petro naye hakubaki nyuma, wanaendelea kuwakumbusha watu wasijisahau hapa duniani wakajiona kwamba wamefika. Petro wa kwanza 2:11 na 12. Petro wa kwanza sura ya 2 11 na 12. Wapenzi na wasihi, kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo wasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Ndugu zangu, kusingiziwa kutakuwepo, hakutakwepeka. Hilo lazima ulijue. Lakini Mungu anapokutazama katika kusingiziwa kwako, je, umeishi kwa usafi na utakatifu? Au wanayoyanena ni kweli umeyatenda? Hawakusema uongo, hawakusingizia. Ndio maana mtu ukiwa ni msafi, ni mtakatifu mbele za Mungu, ni Mungu mwenyewe atasimama kama mtetezi wako. Na unapoona wengine wanakushutumu na kusema huyu amefanya hiki na kile, huyu tulimuona usiku kichochoroni amesimama na binti, amesimama na kijana, lakini bado wanapoyatazama matendo yako mema, wengine watasimama, watainuka na kukutetea. Ah, yule binti tunamfahamu bwana, hakuna hayo hawezi kuyafanya hapa mtaani tunamjua, mambo kama hayo labda ulimfananisha. Kwa hiyo hatimaye wataendelea kuyatazama matendo yako mema, wataishia kumtukuza Mungu. Jilinde nafsi yako, usimtende Bwana dhambi, usiende kinyume na mapenzi ya Mungu. Vijana, mabinti, tuko kwenye nyakati za hatari kuliko unavyofikiri. Ubinti wako jitunze, ujana wako jitunze, usifikie ibilisi akakugiribu, hatimaye ukanaswa kwa ila zake, ukaishia pabaya, hatimaye itakuwa ni kilio na kusaga meno milele na milele. Vijana wenye nguvu, hubirini, tokeni, tangazeni habari njema, msirizike tu kukaa hivi, tumikieni Mungu.
Yesu akasema nendeni ulimwenguni mote, kahubiri injili kwa kila kiumbe. Ni agizo la wote, nendeni. Wengi wanafikiri ni agizo la wachungaji na wainjilisti na watu baadhi. Utaishia pabaya kama uhubiri injili. Sikufariji, ole wako, ole wangu mimi nisipoihubiri injili. Lazima utangaze habari njema za wokovu na watu waijue imani yako wazi wazi. Sio ukiwa nyumbani unajificha, kwenye maeneo ya biashara unajificha, utambulishi wokovu wako. Eneo la biashara itakapofika wakati, waambie majirani zako, muamini Yesu akuokoe. Bila Yesu maisha ni bure. Bila Yesu utaishia pabaya. Muamini Yesu akuokoe, akutengeneze, siku moja uingie mbinguni. Ndugu zangu, majira na nyakati tulizonazo, tuko ukingoni kuliko unavyofikiri. Yesu anarudi, yuko karibu mno. Wengi tunafikiri bado tuna muda mwingi wa kuwepo duniani. Hata kama atakuwa hajarudi ukiwa hai, kumbuka kifo kinakuja. Unafikiri wanaokufa ni watu tu wa mataifa wasiomjua Mungu? Kifo kinakuja hata kwa watu waliokolewa. Mungu akishaona kazi yako imefikia mwisho, kwa kazi uliyoifanya sasa yatosha, anakuondoa hivyo, anakutoa. Na kwa Mungu hakuna kanuni, huna mkataba na Mungu kwamba utaishi mpaka lini. Wengine wanachukua bado vijana wadogo. Kama Stefano kwenye historia wanasema kwamba yeye alikuwa na miaka kuanzia 19 mpaka 21 kwa makadirio yao. Kwa hiyo aliondoka bado kijana mdogo akitenda kazi ya Bwana, akimtumikia Mungu. Kwa msingi huo mimi na wewe lazima tumtumikie Mungu. Vijana wenye nguvu Mungu anawahitaji, Yesu anawahitaji, mumtumikie yeye. Hatimaye tuweze kuona kila mahali moto kiwaka wa Injili. Hatimaye Mungu wetu atukuzwe kupitia Injili hiyo. Bwana tusaidie ili tusibaki nyuma katika jina la Yesu. Sasa katika Isaya 35, wengi katika kukaa katika kweli ya neno la Mungu mtanenewa maneno ya kila namna, mtaitwa mmepotea, mmeiacha njia. Hatimaye na wewe maneno kama hayo yasikuvute yakakufanya ukate tamaa. 35:8, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Haleluya! Wanasafiri, wasafirio katika njia ya utakatifu, watakuita umepotea, mjinga, huna maana, kwa sababu tu unavaa mavazi ya kujisitiri, mavazi ya utakatifu. Watakwambia yeye amekuwa kama bibi kizee, hebu mwangalie hata shepu hana, amevaa linguo hilo ligauni hilo mpaka linaburuza chini. Watasema maneno ya kila namna. Ndugu, usirudi nyuma, usikate tamaa. Ikiwezekana ongeza viwango zaidi, shona mavazi ya utakatifu, na isiishie kanisani. Ukija ndio unatafuta mavazi ya heshima, ukiwa nyumbani unavaa vimini, unavaa. Mungu anakuona na Mungu atakuhukumu, kwa kuwa yeye anaona matendo ya kila mwanadamu na siri zote za wanadamu. Ndio maana anasema itakuwa ni ufufuo wa aibu na kudharauliwa. Leo hii unajidai ni mjanja, ukiwa hapa ni mtakatifu wa Mungu, ukirudi mitaani unafanya vituko. Ole wako, ole wangu kama nitafanya vituko mitaani. Ndio maana katika ile Warumi 2:16 uone neno la Mungu linavoonya kwa watenda dhambi sirini. Unajiona ni mjanja, unafanya uzinzi wa asherati, unavaa mavazi ya kikahaba ukiwa nje ya kanisa. Ole wako, Mungu anaona siri za kila mwanadamu. Katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu. Mungu hatampendelea mwanadamu, hataonyesha upendeleo kwa mwanadamu yoyote. Mungu atamhukumu kila mmoja sawasawa na matendo yake. Ulifanya sirini, hatukukuona, mchungaji wako hajui, lakini lazima ujue Mungu anaona kila kitu. Ndipo siku atakapozihukumu siri za wanadamu, watasema hata huyu, hata mchungaji huyu, hata askofu huyu, hata mwimbaji huyu. Kumbe Mungu aliyaona matendo yako, siku ile anayafichua Inakuwa ni ya aibu na kudharauliwa. Mheshimu Mungu ukiwa hadharani, hata ukiwa sirini. Bado muangalie Mungu sana, bado muombe msaada Mungu akusaidie. Kuna dada mmoja, yeye huyu baada ya mume wake kuanguka akafanya uzinzi, dada naye akalipiza kisasi. Wote walikuwa kwenye imani. Hatimaye akategwa na mitego ya Ibilisi kupitia wanawake, mwanaume akanaswa akaanguka. Na mwanamke naye kama ni hivyo sasa na mimi ngoja tamkomesha. Ndugu zangu, usilipe kisasi, kisasi ni juu ya Bwana mwenyewe. Msamehe mumeo, endelea na maisha. Na roho ya kutokusamehe itakugharimu. Samehe hata kama kuna kosa kubwa kiasi gani, msamehe ndugu yako, msamehe mumeo, msamehe mkeo. Samehe ndugu yako yoyote alikukosea hapa kanisani, msamehe, mwite, sema naye. Sio unakwenda kuongelea pembeni na manunguniko, yatakusababishia madhara. Siku ya mwisho watu watakuja kuhukumiwa kwa siri wanazozifanya ambazo wengine hatuzijui. Hatimaye itakutisha, italeta manunguniko na masikitiko makubwa siku ile ya mwisho. Sasa basi, Mungu, hii Biblia unapoiona ni zaidi ya alama zinazomuonya mtu akiwa anasafiri kwenye barabara za duniani. Ina maonyo ya maisha ya mwanadamu ili afike mbinguni, inamuelewesha njia ni hii. Hili sio la kufanya, hili ni la kufanya. Ili usisubutu kabisa hata kuligusa, ili unaweza kuligusa na kulifanyia kazi. Hii ukiangalia hii, wengi waliangalia maneno ya wachungaji, maneno ya maaskofu na viongozi wa dini. Ndio maana unakuta wakienda kumuuliza eti mchungaji, kuvaa suruali ni dhambi? Na mchungaji hataki kupoteza kondoo. Ina shida. Kwani nani kakwambia bwana? Mbona Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema mavazi ya mwanamume wanajua hao kwamba mavazi yalikuwa hapo, yalikuwaje nyakati za Biblia bwana? Mbona zamani walikuwa wote wanavaa kanzu? Kwani suruali wapi imeandikwa? Angalia wakina Meshaki, Shadraka na Abednego wanatajwa walikuwa na suruali zao na kanzu zao. Kwa hiyo walitajwa kama wanaume waliovaa suruali. Angalia wakati wa Haruni anatajwa alivaa suruali. Hakuna mahali mwanamke alitajwa wote alivaa suruali. Usitanganyike na maneno ya wafariji wataabishaji, watakusababishia mateso na maangamizo. Bwana tusaidie katika jina la Yesu. Kiambiwa vaa mavazi ya kujistiri, mwanamke vaa mavazi ya kujistiri. Na mwanamke nataka uvae gauni lako lianzie humu, mikono kuja huku chini. Wengi mnavaa mikono mpaka humu. Ukijulewe tumwabudu Mungu, simwadhimishe Mungu. Ukiinua mikono makwapa wazi, unamuonyesha nani makwapa yako? Acha. Makwapa yatakiwa kuonekana wakati wa kuabudu. Tumwadhimishe Mungu, tuonyeshe mikono juu. Unakuta ukionyesha mikono juu tayari. Wengine hata mnyoi hizo sehemu unakuta minywele nini? Unamuonyesha nani? Itakugharimu mwanadamu. Kujistiri natakiwa ujisitiri. Na sio hapa tu, hata ukiwa nyumbani. Sio ukiwa nyumbani unatoka na kakanga kamoja, umepanga na wapangaji wengine, unatoka tu unakwenda kuoga. Wewe jisitiri ukiwa kwenye nyumba yako ya kupanga, unakwenda kuoga, vaa vizuri, nenda kule. Kisha oga, rudi tena ukiwa umevaa, ingia kwenye chumba chako. Kile mtu ukiwa nyumbani unajisahau, unaanza kuonyesha maungo yako ya nini? Vaa kwa kujisitiri mwanamke, usiachie maungo yako yakaonekana. Ndio maana hata magauni mnayovaa, vaeni magauni ndugu zangu, na waachilia, sio mpaka michoro ya nguo ya ndani inaonekana. Huo ni ukahaba, hiyo ni kuwakosesha wengine, na ole wake afanyaye jambo la kukosesha. Kwa hiyo unapowakosesha wanaume, kwa sababu Yesu alileta nini sheria moja nzito sana, akasema Torati imenena usizini, lakini mimi ninawaambia kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani anafanya nini? Umeshazini. Kule mtu kumtazama ukatamani, umeshazini naye tayari. Hebu jaribu kuanza sheria ilipokuwa ngumu, alafu bado unakuwa sehemu ya kuwakosesha wanaume, unavaa vivazi vya ajabu ajabu. Mungu atusaidie. Kadiri nyakati tunapokaribia, zidisha viwango, vaa, Mungu atukuzwe hata kila mahali wanapokuona. Na wanaume, vimodo siku hizi vimekuja, vijana wanavaa vizuri, vimewashika mpaka chini, kila mahali kumecholeka. Unamcholeshea nani kijana? Vaa suruali ikuachie. Na vijana wengi hata leo unaona wameokoka, wamenyonyoa vinyonyo vya ajabu ajabu.
Na siku hizi umekuja mtindo, hata wachungaji wameshaingia kwenye mtego huo, wanaita o, anavichonga vinywele vyake huku anazungusha hivi, wanaita o. Ndugu zangu, mitindo ya kidunia hiyo sisi itatusaidia nini? Inatujenga katika lipi? Wanaume leo mnakwenda kwenye saluni na wanawake wahudumu wamo humo. Unakwenda kutafuta nini? Huo ni uzinzi, ukahaba. Saluni za leo kila mahali na wahudumu wanawake wamo kule. Mchungaji mmoja akawa ananielezea, alikuwa rafiki yangu sana. Akaniambia, bwana, nikatamani na mimi niingie hizo saluni. Nikaingia. Ikawaje? Akasema, nikamwambia ninyoeni nywele, mninyoe na ndevu. Wakamnyoa nywele, wakamnyoa na ndevu. Baada ya kumaliza pale, yule kinyozi akamwambia kakae kwenye kile kiti, akakaa. Akamwambia igama hivi, akaigama hivi. Tayari akaja binti nyuma yake akakaa, akatoa mikono yake, akaanza kumsugua huko. Huo ni ushetani wa ngazi za juu. Shindwa kwa jina la Yesu. Ushindwa umemfuata kule Ibilisi. Kwa hiyo saluni yoyote kuna wahudumu wanawake, utakiwi mpendwa mtakatifu wa Mungu kwenda huko. Kule ni kumfuata Ibilisi na matendo yake, utajikuta unaangamia. Bwana tusaidie tuushinde ulimwengu, tuishinde dunia katika jina la Yesu. Mungu siku moja kanipeleka Sinza, alikuwa na makusudi. Tulikwenda kupaka rangi na kijana mmoja hivi alikuwa ni fundi, mimi nilikuwa nisaidia. Tulipokwenda tukaona mtu mmoja alipotoka kwenye ile saluni wanafanya na huduma na wanawake, hatimaye akalipa 27,000 mpaka leo sijasahau. 27,000 je, ni kunyoa tu? Alipata huduma nyingi. Ndugu zangu, mwanaume mzima unakwenda saluni baada ya kunyoa hivyo, unakwenda mahali kuna chumba cha ndani, unaambiwa ulale. Ni mwanaume limelala kifudifudi linanyosha hivi mikono, kama mwanamke kanakaa juu kanaanza kulisugua, sio anasemaje, si wenyewe huko. Massage. Huo ni ujinga wa hali ya juu. Kutakuangamiza mwanadamu, kutakupelekea katika mauti. Na kama uliwahi kupitia huko na leo umeokoka, utubu kwa kumaanisha, mwambie Bwana, nilifanya upumbavu, unisamehe, unitakase kwa damu yako. Tunapookolewa lazima kuwe na badiliko halisi, tugeuke. Kama watu wa mataifa wanaelekea mashariki, sisi watu wa Mungu tunaelekea kule. Ndio maana inatuonya msienende kama mataifa waenendavyo, kwa sababu mataifa kuna ubatili wa nia zao, ndio maana wanayafanya hayo. Sione anavaa wigi mwanamke, anasuka rasta mwanamke, anaweka rangi midomo, anaweka kucha za bandia. Huyo mwanamke vile vile anaweka mawanja, ma makeup. Kuna ubatili wa nia ndani yake. Sio hivyo alivyo, ni ubatili wa nia yake. Twende katika Wafalme ili ujue kwamba huwa kuna ubatili ndani ya watu wanaojipamba, nia yao huwa sio nzuri. Wafalme wa Pili 9, umuone huyu Yezebeli ambaye ndio mwanzilishi wa mapambo wasijue aliyompata. Wafalme wa Pili 9 mstari wa 30, tutaendelea kidogo hapo mpaka 35. Utaona hata madhara aliyompata huyu Yezebeli aliyejivunia mapambo na kuwanasa watu kwa hila, kwa ukahaba wake. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji, alisema, je, ni amani, ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kuelekea dirishani, kuelekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akakanyaga kanyaga. Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, aya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Akaenda ili kumzika. Anasema wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake. Ndugu zangu, kuna madhara makubwa kuliko wanavyofikiri.
Huyu unaona ubatili wa nia ulimpelekea kuyafanya hayo. Akaingia akaweka wanja, akajipamba kichwa chake. Unafikiri mapambo yalianza leo? Yalianza siku nyingi. Na Mungu anapoonya kwa habari ya mapambo, anajua madhara ya mapambo mwisho wake ni nini. Kwa msingi huo, mwanamke uwapo hapa, uwe nyumbani, naomba uzingatie jambo moja: umheshimu Mungu kuliko mchungaji wako unavyomheshimu. Mwangalie Mungu, ingawa tunatakiwa tuwaheshimu watumishi wa Mungu, lakini Mungu zaidi anayekuona sirini, kwa sababu mchungaji ajui unayoyafanya huko. Kwa hiyo mapambo na unapoamua kuyaacha, dhamiria kutoka moyoni kuachana na mapambo kabisa, kuliko kuendelea na mapambo ikaja kukugharimu siku ile ya mwisho ikawa ni kilio na kusaga meno. Katika kitabu cha Timotheo, tumezoea sana kulitaja ile andiko, watumishi wa Mungu tunahubiri kwa habari ya mapambo, lakini nataka nikuambie kitu kimoja, ingawa umeokoka, kitakuja kukugharimu siku ya mwisho usipozingatia maonyo yanayoelezwa katika Biblia, yanayoelezwa katika Biblia. Timotheo ile wa kwanza sura ya 2 ule mstari ule wa 9, tutaenda kidogo hapo chini. Anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama waipasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Ndio maana ukishuka hapo chini unaona anatajwa mpaka Sara jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa msingi huo, wengine wanafarijiana, kusuka nywele zako sio tatizo, unasuka si nywele zako za asili. Ndugu zangu, inaposema si kwa kusuka nywele, unajua maana yake? Ina maana ni katazo, ziwe za kwako za kipilipili, iwe sijui kuweka marasta juu yake, iwe ni aina yoyote ya misuko, utakiwi kusuka. Nimeona leo wengi wanachuja injili, wanaanza kufarijiana. Sema kama nywele zako haina shida, kama unasuka nywele za uzi haina shida. Acha, acha. Kama Biblia inasema si kwa kusuka nywele, ujue ni katazo la nywele za aina yoyote ile. Usitafute kufarijiwa alafu siku moja ukaingia motoni, ukaenda kuzimu, ukakumbuka umeshachelewa. Mungu atusaidie kwa kila maonyo tunayoonywa ili tusimkosee Mungu katika jina la Yesu. Vile vile waraka vile vile wa Petro tunaona katika ile 3 mstari ule wa 3 tunaona yanarudiwa ayo ayo tena kutuonya kwa habari ya kusuka nywele. Si hivyo tu, Mungu ndugu zangu, katika Waefeso 4 mstari wa 17 mpaka 21, hapo ninatamani sana tupasome ili hatimaye nitakuwa naeleza maelezo kidogo ili ujue kwamba lazima mwenendo wetu utofautiane na watu wasiookoka, si kwa karibu tena, ni kwa mbali sana, wala tusisogeleane, ili hatimaye tusije tukajikuta tunaangamia siku. Waefeso 4:17 mpaka 21. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza na wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kujifanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, yaani mlivyojifunza kwa habari ya Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Hapa umejifunza masomo kiasi gani ya utakatifu? Na hapa umefundisha. Mimi nafuatilia, wanaangalia YouTube, nafuatilia sana huduma hii. Kwa unaona mnafundishwa mafundisho ya utakatifu, mnakaziwa utakatifu, lakini sasa bado unatamani kuenenda kama mataifa. Mambo ya ushabiki wa mipira, kama unashabikia acha, Hakuna usimba na Yanga katika wokovu. Kule kuna mizaa, kule kuna mtu kuumia moyoni. Ukishafungwa tu hata kula uli, usiache kula kwa ajili ya wenye dhambi, unaacha kula, Yanga imefungwa. Utakwenda motoni, utaangamia. Simba na Yanga ina nini katika, ina sehemu gani katika kukufanya wewe uingie mbinguni? Na mengine anatabiri, Simba anatabiri itashinda. Wao watabiri wengine hawa ndugu zangu waache waende kivyao, kwa sababu wao wanaendeka kama mataifa waenendavyo, lakini mataifa ni ubatili wa nia zao uko ndani mwao. Kwa msingi huo, acha mambo ya tamthilia. Kama una tabia kuangalia, acha ndugu. Ma movie acha, mabongo nini sijui hayo mabongo movie sijui, achana nayo, makomedi acha. Ndugu zangu, utaangamia siku ya mwisho. Sijui ma sinema ya siku hizi sijui ya Uturuki huko, wote unakuta wanafuatilia likishaanza tu mpaka mwisho afike. Leo sijui anatangaza litakuwa tayari kuna nyingine inaanza mpya, mtu anafuatilia mpaka sijui awamu ya ngapi, anaangaliaga tu. Ndugu zangu, yanakunyonya kiroho, utaangamia. Achana na mambo ya dunia, usienende kama mataifa waenendavyo. Wacha wenyewe kwa ubatili wa nia zao waangamie huko, na tuendelee kuwaombea, yamkini Bwana atawakumbuka, atawaokoa. Haleluya. Angalia kitu kimoja katika Ufunuo wa Yohana, ambacho hata watu waliookolewa leo kitakuja kutugharimu kama tutazingatia maonyo. Katika Ufunuo 22 mstari ule wa 15 anasema huko nje wako mbwa. 22:15, huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Kwa nini linamaliziwa neno na apendaye uongo na kuufanya? Nataka nikwambie kuna vitu viwili vinavyoelezewa. Kwanza kuna kuupenda uongo. Kupenda uongo maana yake ni nini? Unapoangalia maigizo, unapoangalia bongo movie, unapoangalia matamthilia, wale watu huwa wana act. Leo ataonekana ni tajiri, kesho ana act kama maskini. Leo anaigiza kama mtu mmoja ni daktari, siku nyingine anaigiza kama mtu fulani. Huo ni uongo utakaowapeleka jehanamu. Sasa hao wanaufanya uongo, wewe unaiangalia huko ni kuupenda uongo. Unapenda kuangalia uongo wao, unapenda kusapoti uongo wao, unakaa umekodoa macho. Jamani, tutabidi tuangalie imeishia hapa, sijui kuna nani, kuna nani, tuone toleo lijalo itakuwaje. Ndugu zangu, right ungelijua au wanaupenda uongo, wewe kuangalia na wao wanaofanya uongo. Ndio maana jitenge na maigizo, jitenge na kila namna makomedi haya kuigiza igiza. Na tutapataje kupona? Jaribu kuanza kwenye simu yako, matukio ya comedy comedy yamejaa chungu mzima. Unakuta mtu anaonekana huko kama anacheka cheka, tayari wameingiza mambo yao. Tutaangamia tusipokuwa makini, na simu usipoitumia vizuri kwa umakini itakupeleka kuzimu kabisa, ingawa umeokoka. Ndio maana kila unapoingia kwenye nini, kwenye mitandao, kuna mambo yanayokuja, umeyataka hujayataka, tayari unapoperuza imekuja. Unaangalia vitu vingine vinakutia unajisi, na baada ya hapo una amani tu. Tubu, ukishatoka tu pale, ukitoka tu kwenye mtandao mwambie Bwana. Daudi anasema sitaruhusu, sitaangalia neno ovu mbele ya macho yangu. Macho yako yameangalia nini? Na wewe unaliangalia tu. Na ninyi mnaochelewa ibada, laiti ungelijua siku zilivyokaribia. Kweli unakuja kwenye ibada umechelewa, mwanadamu uliyemjua Mungu na una amani, bosi wako kazini unamheshimu, muda uliowekwa saa 1:30 ameripoti, unakwenda unawahi kwa kumheshimu mwanadamu mwenzako. Kwa Mungu unafanya mzaha, unakuja umechelewa, una amani. Tena mwingine anafika tu wakati wa kuabudu anainua tu mikono anaabudu, huna hata muda wa kutubu. Mungu hadhoeleki. Ndugu zangu, Mungu ghadhabu yake kisha shuka, mlango wa rehema ukishafungwa, utajuta, utakuwa kilio na kusaga meno. Utamlilia Bwana ukiwa kuzimu, utatamani utoke huko Ili hatimaye yamkini Bwana akuhurumie. Yesu atakwambia ulishachelewa. Acha kufanya mzaha na Mungu. Unapotajwa ibada ni saa 2:30, 2 kasoro, ikiwezekana 2 kamili, hata ikiwezekana kasoro kufika na nusu, umeshafika mahali hapo. Tena wengine mmezoea kila siku kuchelewa. Ndugu zangu, itakugharimu, hutaamini siku ile ya mwisho. Ndio maana wengi mnawaheshimu wanadamu kwa sababu ni mabosi wenu kazini, mnashindwa kumheshimu Mungu. Kama una tabia ya kuchelewa, kuanzia leo jirekebishe. Wewe unafikiri utakuwa na sababu gani ambayo itamgusa Mungu hata kwa sababu hiyo aridhike nayo kwamba kuchelewa kwako ni sababu ya msingi? Kama tu yule mtu anamuomba ruhusa Mungu, anamwambia Yesu, naomba nipe ruhusa nikamzike baba yangu. Anamwambia wacha wafu wazike wafu wao, anamjibu umeondoka, tuendelee na kazi ya Mungu. Alafu utatoa sababu ya msingi kwamba eti iwe na mashiko mbele za Mungu. Kama unachelewa ibada, ndugu yangu, jirekebishe. Ni jambo lisilompendeza Mungu kuliko unavyofikiri. Basi twende tena, tuendelee. Natamani twende kwa spidi kidogo ili tumalize kwa wakati. Sasa basi, andiko hili linalosema katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, lazima ujue hakuna bosi kwa Yesu. Ubosi wako unapokuwa uko na cheo duniani, mbele za Mungu hakuna, wewe sio bosi, wewe bado ni mtoto wa Mungu tu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari ule wa 15 mpaka mstari wa 17. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita na pamoja na tamaa zake, bali afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Dunia tunaishi inakaa katika yule muovu, wengi wetu tunajua, na fahari yote ya dunia iko katika yule muovu. Ndio maana akamuinua Yesu katika majaribu, kumjaribu kwake, akamuonyesha fahari ya dunia. Akamwambia, ukiamua kujisujudia nitakupa haya yote. Na shetani anatumia mtego huo leo kutufanya tuipende dunia na mambo yaliyomo duniani, na tunakuwa na kiburi cha uzima. Ndugu yangu, kiburi cha uzima kwa sababu una afya. Ndio maana unaweza hata ukacheza, ukapitiliza, ukakata viuno. Ndio maana kwa uzima ulionao na kiburi cha uzima ulichonacho, wakati mwingine ndio maana unaweza kufanya chochote, ukajipamba unavyotaka. Ndugu zangu, Mungu adhihakiwi. Chochote upandacho ndicho utakachovuna. Mwili huu unauona, siku moja utalala mauti. Safari yetu hii ya dunia inakwenda, itafikia mwisho, na baada ya mwisho utalazimika kuondoka, na ukishaondoka hakuna ya tatu wala ya nne wala nusu njia. Kwa hiyo kama wasafiri, kama uko kwenye njia mojawapo ambayo ni pana iendayo upotevuni, ujue uko kwenye njia nyembamba iliyosonga iendayo uzimani. Na kama uko kwenye njia nyembamba iendayo uzimani, uko kwenye njia pana. Ni njia ni mbili, mwanadamu yeyote hapa duniani anasafiri katika njia mbili tu, hakuna njia nyingine. Twende katika Mathayo uone Yesu alituambia nini. Sasa hapa Yesu anaelezea kwa habari ya safari, anatolea ufafanuzi. Wale walikuwa wanaeleza tu habari ya safari hapa duniani tu wageni na wasafiri, tena wapitaji, taraji ya kukaa hapa hapana. Yesu anafafanua mwanadamu anasafiri duniani kupitia hizi njia mbili tu. Katika Mathayo ile 7, hilo andiko wengi wetu tunalifahamu, lakini naomba nilisome tu. Mathayo 7:13 mpaka 14. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Kule tu kuiona ni wachache, wacha tu kuitembelea ile njia, kule tu kuiona ni wachache kuliko unavyofikiri. Sasa hizi njia mbili, Iliyosonga iendayo uzimani ina masharti yake, ina vigezo. Sio tu unaweza tu kaingia ukasema niko kwenye njia nyembamba, huku unaishi unavyotaka, utajidanganya. Njia pana yenyewe ina uhuru, fanya vyovyote, vaa vyovyote, jipambe unavyotaka, ishi vyovyote unavyotaka. Una mke mmoja, una mke wa pili na watatu, twende, hata uambii. Ila mwisho wa mambo yote katika njia hizi mbili kuna mwisho utakaofikia, ni kuulisi uzima au kuangamia kuzimu na jehanamu ya milele, ya motoni milele. Kwa hiyo sasa wengi hawataki njia nyembamba zilizosonga, wanapenda tu njia pana ili watembee kwa uhuru. Ndugu zangu, laiti ungelijua, usingepoteza muda wako na kufanya mchezo na dunia, hatimaye ukaishia babaya. Tunaona walikuwepo watu wawili, Yesu anawaelezea, kila mmoja alikuwa na safari yake. Hatimaye kila mmoja akaelezewa mwisho wa safari yake hapa duniani uliishia wapi. Katika kitabu kile cha Luka tunaona 16 kuanzia mstari wa 19, unaona kunaelezwa habari ya tajiri na Lazaro. Hawa walikuwa wanasafiri duniani. Katika safari yao, kumbe Lazaro alikuwa kwenye njia nyembamba iliyosonga iendayo uzimani, alafu tajiri huyu akawa kwenye njia pana iendayo upotevuni. Tunaona ukisoma pale mwisho, kila mmoja alielezewa mwisho wake aliishia wapi. Tunaona hatimaye huyu nani huyu tajiri akajikuta yuko kuzimu, Lazaro moja kwa moja mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Lakini tajiri alipokuwa kule akapewa nafasi ya kumuona Lazaro alikoangukia. Alipoona akatamani. Yule aliyemdharau akawa anakula makombo, anamwambia Bwana, hata tuchovye maji uje unidondoshe tone tu, ninateswa kwa maumivu, niuburudishe ulimi wangu. Anaambiwa hakuna nafasi ya walioko huko na kuja kutoka kule kuja kule kuja kule. Akaumbiwa huruma juu ya ndugu zake aliwaacha duniani. Baba Ibrahim, ninao ndugu watano, tume mtu kutoka huko akawaelezea mabaya yaliyoko huku, yamkini wataokolewa. Ibrahimu anamwambia wanao Musa na manabii. Musa wa leo ni mchungaji Josia. Musa wa leo ni watumishi wa Mungu mbalimbali. Musa wa leo ni mtumishi wa Mungu Dorini. Musa wa leo ni wamesambaa hivyo. Na kila wanapokuongoza kutenda mema usichoke, usiwachukie. Wanapokuhimiza kufanya matendo mema usichoke, hatimaye jitahidi hivyo mpaka uingie. Ndio maana katika Luka mtu mmoja anamwambia, je, Yesu, hivyo wanaokolewa ni wachache? Angalia majibu ya Yesu. Anamwambia jitahidini kuingia humo, maana wengi watataka wasiweze. Unafikiri hao wote hawataki kuingia mbinguni? Wanajifariji katika mawigi? Au ni kwamba wametaka mawigi yatawafanya wasiweze? Marasta yatawafanya wasiweze, rangi za kucha, makucha ya bandia, ma makeup yatawafanya wasiweze. Ila wanataka waingie mbinguni na wanaimba nyimbo za mbinguni. Na ninakuonya, si kila uimbaji wa kushabikia. Naona wengi mnafurahia tu kuangalia tu. Mtu kajipamba, kajilemba. Hivyo kweli anakuingiza rohoni unapoangalia mavideo yake. Anaimba eti tunafarijika, anaimba vizuri,
Ananiingiza rohoni. Ndugu zangu, itawagharimu. Mungu atusaidie sana ili tusije tukaangamia katika jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya. Sasa tunapomalizia, kuna kitu kimoja nataka nikuambie leo. Na kanisani kule ninakoongoza niliwaambia, nikawaambia nilimsikia mtu mmoja mtumishi wa Mungu akasema, laiti mngelijua ndinyi watu, ndinyi wanadamu, yanayofanyika kule, watu wanavyoteseka kuzimu, watu wanavyoteseka kwa maumivu makali. Akasema mngetubu, msingejichanganya na dunia. Akasema lakini kwa sababu imefichwa kwenye macho yenu ya damu na nyama, hamuyaoni hayo. Akasema nimepewa neema ya kuona huko. Akasema uelewa wetu wanadamu, Ufahamu wetu wanadamu, uwezo wa kupambanua wanadamu ni mdogo sana. Ndio maana ingawa kuzimu imetajwa kwenye Biblia, lakini kupambanua kwetu bado kumekuwa ni kudogo. Ndio maana akasema anashangaa watu wanacheza na dhambi. Mimi nami ufahamu wangu mdogo na uelewa wangu huo huo mdogo, ikabidi nifanye utafiti. Nikaenda nikafanya utafiti, nikaanza kufanya utafiti wangu, nikaangalia watumishi wa Mungu mbalimbali, nikaangalia wenye majina, nikaenda kuangalia muonekano wa washirika Mungu, nikaangalia muonekano wa hao viongozi, nikaenda kuangalia muonekano wa waimbaji, tangu wanakwaya mpaka waimbaji wa nyimbo za Injili. Sikuishia hapo, nikaenda kwenye makongamano ya kina mama, nikaenda kwenye semina mbalimbali za wanawake, uko nako nikafanya utafiti, nikaona kweli mtumishi wa Mungu alichokieleza, ufahamu wetu na uelewa wetu na uwezo wetu wa kupambanua ni mdogo sana. Wanawake wa Kipentekoste wanakusanyika, ndugu, ni kama wamekuja kuonyesha umahiri wao wa kujipamba, tangu walimu wao mpaka wale wote waliokusanyika. Ukiangalia wanakwaya wale kwenye makanisa hayo yanayomjua Mungu, vile vile ukiangalia muonekano wao, jinsi wanavyojipamba na nguo, wakati mwingine wanavaa zisizo na staa ambazo hawajistiri. Nikaanza kuangalia wanaoitwa waimbaji wa nyimbo za Injili, nikafanya utafiti wangu, nikaona na wao wanaongoza kujipamba kuliko wanavyofikiri. Sikuishi hapo, nikaangalia wanaongoza wameisomea Biblia. Ndugu zangu, nilipata uchungu, nikawa ninajililia. Bwana, ndugu zangu, inahuzunisha. Ndio maana leo napokueleza haya, kazi yetu sisi ni kuwaombea. Mwambie Bwana wakumbuke kweli, waangamie. Wana watu nyuma yao, ubati wa watu mkubwa. Leo wanawapeleka wapi? Hawawaambii kwa habari ya madhara ya kuifuatisha namna ya dunia, hawaambiwi madhara ya kujipamba kwa majina yao. Angalia, wanaongoza watu, hawagusii mambo haya. Kwa hiyo wanajipamba, wanajikoboa, wakipanda waimbaji. Uangalie jinsi muonekano wao ulivyo, namna wanavyocheza kwa kisingizio cha kumchezea Bwana. Ndugu, laiti ungelijua, sijui nifanyeje. Ndio maana kama ni kuhubiri, tuhubiri ndugu zangu. Toka nenda state za Dadaab, toka nenda mahali penye mkusanyiko, toka nenda mitaani, wahubiri watu, waambie kwa habari ya jehanamu, kwa habari ya kuzimu, muda ule umekaribia. Utafiti wangu nilipofanya hivyo, niliishia kulia machozi kwa huzuni kubwa, nikiwalilia. Na wewe nataka nikwambie tangu leo, kwa sababu hatuna nguvu ya fedha. Wale kila Jumamosi wako kwenye vyombo vya habari vyote wamejaa. Uje kuna kufunguliwa, uje kuna matendo ya ishara na miujiza, uje kuna mambo makubwa, uje ukombolewe. Ya matangazo ni hayo hayo. Hakuna hata mmoja anayesimama kwenye vyombo hivyo akasema uje tujifunze neno la utakatifu twende mbinguni. Huwezi kusikia mambo kama wanawapeleka wapi? Na mimi na wewe bila kuomba kwa bidii tutapataje kuwatoa huko? Nguvu yetu ni maombi. Msaada wetu ili watoke huko ni maombi. Tuna ndugu zetu wamepotelea huko, ni maombi pekee ndio itakayoweza kuwatoa huko. Huko wameshaaminishwa vitu, wameshaaminishwa kwenye vitu badala ya jina la Yesu. Kwa hiyo kuwatoa huko si ni rahisi. Na vile tumuombe Mungu atende ishara na miujiza kwenye makanisa na ubiri utakatifu, ili nguvu ya Mungu ikionekana, kama wakina Paulo waliupindua ulimwengu kwa sababu ya nguvu za Mungu zilizotenda kazi pamoja nao. Haleluya. Kwa hiyo msaada wetu sisi ni kuomba, ni kuomba. Nashukuru Mungu hapa mnacheza kwa star. Hilo limenifurahisha. Hata katika kumwadhimisha Mungu mnaabudu katika roho na kweli. Katika hilo hebu jipigie makofi, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Mtego mwingine, mwanamke usivae viatu virefu, vitakufanya utembee kwa madaha.
kama inavyoelezewa katika kitabu kile cha Isaya sura ya 3, binti Sayuni. Kwa hiyo unatakiwa uvae viatu vya chini, uwe ni mwanaume uwe ni mwanamke. Shanga leo shetani alijua kuwavaa kiunoni, mmeshtuka, anawaletea kwenye viatu, anawaletea kwenye mavazi yenu. Unaona vishanga vinabandikwa. Epuka sana hizo shanga, sio nzuri. Shanga zina uhusiano wa karibu sana na Ibilisi. Jitahidi kadiri inavyowezekana uvae mavazi ya kujistiri, usijichoreshe. Ndio maana wakati mwingine miaka ile ya nyuma kidogo, bora leo watu wanakwenda kwenye mahoteli kuna vyoo. Lakini zamani ilikuwa wakisema kuchimba dawa, uangalie wanawake waliovaa suruali wanavyohangaika. Ndio maana anasema hata hayo mavazi hayawafundishi. Hata anasema hata hayo maumbile hayawafundishi. Maumbile tunayo vile vile hatufundishi. Vivyo hivyo kujifunika kichwa kwenye ibada ni swala la lazima. Unaibisha, unaibisha. Lazima ujifunike kichwa. Kwa hiyo hilo sio mjadala, ni agizo la Mungu. Ingawa wengine wanasema haina shida, unaweza tu kumwabudu Mungu vyovyote vile. Lazima tumheshimu Mungu kama anavyosema mwanamke ajifunike kichwa, jifunike kichwa. Vijana mpo? Ombeni sana unapokaribia kuoa. Macho yasikudanganye kuangalia shepu. Macho yasikudanganye kuangalia muonekano. Yule mpole atanifaa ndugu. Hey. Sababu na ushahidi wa mambo hayo. Kwa hiyo nakuomba sana muombe Mungu sana kama hujaoa, kama hujaolewa. Mungu akupe mtu sahihi ambaye mtaendana nao. Wengi walipofanya makosa waliangukia pabaya mpaka leo wanajuta. Ndio maana Yesu anasema kwamba mwachaye mke na kuoa mwingine anazini, na yeye aliyeachwa na kuolewa na mwingine anazini. Ili walazimisha wengine wakafikia mahali wakaachana, wakakaa hivyo ikashindikana, wakalazimika waoe. Kwa hiyo kuna gharama moja mbaya sana kama hutaomba. Kwa sababu kumbuka, unapoomba hujaomba, shetani anakusukumizia tu yoyote. Kumbuka kuna tabia zinakuwepo za asili. Wewe na yeye mmekutana, kila mmoja ana tabia zake za asili. Kwa hiyo kama hujamwomba Mungu huwezi kuchukuliana naye, na yeye hawezi kuchukuliana na wewe. Kwa hiyo utafikia mahali sasa, mimi kwa kweli mwanamke yeye mwenye kununa nuna tu. Mwanamke mwenye mchoyo, mwanamke mwenye sio mkarimu, utaanza kumkosoa makosa chungu. Lakini kama ametoka kwa Bwana, madhaifu yake utayabeba na yeye madhaifu yako atayabeba. Haleluya. Haleluya. Katika hilo usifanye makosa. Na kama ulikuwa na mchumba nyakati za mataifa, uchumba huo lazima uvunje, hatimaye uanze upya kumwomba Mungu akupe wa kutoka kwa Bwana. Nani amjuaye mke mwema? Mke mwema anatoka kwa Bwana pekee. Vivyo hivyo na mume mwema anatoka kwa Bwana. Ukienda kwa muonekano tu, cheupe cheupe atakutokea uani. Nataka mbonge mnene, mnene atakutokea puani. Kwa hiyo lazima wakati wote tuzingatie kuomba na kumsihi Mungu sana, hatimaye atakwenda kutusaidia. Haleluya. Haleluya. Leo nimekuja hapa, ninaomba vile vile ruhusa yenu. Siku moja huyu itabidi aje na mimi kule kwangu jamani, tunatamani baraka hizi. Je, mnamruhusu? Haleluya, mshangilie Bwana. Haleluya, haleluya. Sasa basi, Mungu ni mwaminifu mno kuliko unavyofikiri. Tunapomalizia, kama hujaokolewa, hujakaa kwenye hii kweli, lazima upate wokovu. Kwa sababu katika Mithali 28:13, Mithali 28:13 inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Dawa ya dhambi sio kuficha, tubu dhambi na kukumaanisha kuacha, sio unatubu kwa desturi na mazoea. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 8 anasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Tukiziungama na kuziacha, ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa msingi huo tunatakiwa yeye tukimwamini na kutubu dhambi, yeye ni mwaminifu sana. Kama upo mtu ambaye leo hujatubu, leo ni nafasi yako ya kipekee ya kutubu dhambi.
Vile vile, kabla sijamalizia, ninaomba kuna mambo machache niyataje hapa. Wengi wetu hatuelewi. Mungu anapokuwa ameweka matundu kwenye miili yetu wanadamu, Mungu aliona kuwa yametosha. Lakini mwanadamu kwa uharibifu wake, unaona, anaona Mungu alisahau tundu la hapa sikioni, kwenda wanatoka sikio. Mungu alisahau hapa kwenye pua, wanatoka pua zao. Hii ni ishara moja mbaya. Kama ulitoboa masikio hatimaye ukaokoka ukaacha hereni, uwe na muda wa kutengeneza na Bwana sana. Ndio Mungu nisamehe, ili tundu sina uwezo wa kuliziba, lakini Mungu nisamehe, nilifanya upumbavu. Kuna damu ilimwagika kupitia ili tundu, hiyo damu Bwana inadai haki. Bwana nisamehe. Hivyo Mungu ni mwingi wa rehema, atakusamehe. Macheni haya achana nayo, yatakusababishia madhara makubwa sana. Kuna kitu kingine nimekumbuka. Hii wengi nimeona wanavaa sare sare siku hizi, baba na mama. Kuvaa sare sio vibaya, wala siwezi kuwahukumu. Lakini kuna kitu ninachotaka kukuelezea. Kitenge ni vazi la nani?
La mama. La mama.
La nani?
Mwanamke.
La mwanamke. Kitenge. Haya, mwanaume anaposhona shati la kitenge, alafu atamtambulishaje mtoto wake? Kaniletee shati la nini? Mnanielewa? Kitenge ni cha mama. Mnaweza ninyi wengine mkavaa mavazi mengine kwa kutumia kitambaa kingine ambacho wote kinaweza kikawafanya mshone nguo. Haleluya! Ukashona suti za kufanana, lolote vile. Kuna vitambaa ambavyo vinaingiliana mwanamke na mwanaume, lakini sio nini? Ila msininukuu vibaya katika hilo. Amen. Haleluya. Hilo naomba niliseme kwa sababu ndivyo ninavyofundisha hata katika kanisa langu, na baada ya kusema hivyo wengi wakawa wamenielewa, hatimaye wakaachana naye. Kwa hiyo hata unapomwambia mke wangu niletee lile shati la
Kitenge.
Mungu atusaidie katika hilo. Haleluya. Umejifunza nini mpaka hapo? Tusimame juu, ndio tumefikia mwisho. Kadiri siku inavyokaribia, ndugu zangu, usifanye mchezo katika mambo ya imani. Kumbuka wewe na mimi na wewe ni wasafiri, ni wageni, ni wapitaji hapa duniani. Taraji ya kukaa hapa hapana. Kama baba zetu akina Kulola walifikia mahali wakaondoka, nasi siku moja tutaondoka. Na vile vile baada ya kutoka kwenye maisha hapa duniani, usifikiri ndio mwisho. Tunaingia kwenye maisha mengine ya umilele. Ukiangukia kwenye njia pana, kuna mwisho wake. Njia nyembamba iliyosonga inayo uzimani, kuna mwisho wake. Mungu atusaidie. Sema, ee Mungu wangu, ninakuja mbele zako. Mimi ni msafiri, ni mgeni, tena ni mpitaji. Nisaidie ee Bwana, ili safari yangu isiwe ya hasara. Bwana Yesu, kama maonyo yanayoelekezwa kwenye barabara mbalimbali za hapa duniani, na asiyezingatia huangamia, na yeye atakayekuwa makini hufika safari yake. Bwana Yesu, na neno lako ndiyo alama yetu, ndiyo hatua zetu tunazotakiwa kuziendea, na ndiyo maonyo yanayotuonya na ndiyo yanayotukaripia ili turudi kwenye mstari. Bwana tusaidie, kila maonyo, kila kweli inayofundishwa hapa tusaidie ili tuyafanye mapenzi yako. Bwana Yesu, tunatamani kuingia kwenye mji ule ulio bora kuliko miji yote ya duniani. Asante Bwana, kwa kuwa wewe ni mwaminifu na mwenye haki. Kwa hiyo wewe ambaye unajua hujatubu, hujampokea Yesu, fuatisha maneno yangu. Sema, Mungu wangu, ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha kuziacha. Bwana Yesu, mimi kama msafiri na mpitaji hapa duniani, Bwana, yako mengi Niliyokukosea, unisamehe, unitakase, unioshe kwa damu yako ya thamani. Ee Bwana Yesu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima mbinguni uliko. Asante Bwana kwa kuwa utanisaidia katika safari hii, katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana. Basi nitaomba kwa ajili yako. Mungu mwema, Mungu uliye hai, Baba, ninakusihi waangalie watoto wako hata waliotengeneza na wewe Bwana, wasaidie. Safari ya kwenda mbinguni si lele mama Bwana, safari ambayo njia yetu imesonga, ambayo Bwana tunatakiwa kuiendea hiyo. Bwana tusaidie, kuna maumivu, kuna mateso, tupe kuvumilia. Yesu kasema, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na Paulo vivyo hivyo akakazia akasema, imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Asante Baba kwa kuwa utaonekana na kudhihirika katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Yesu. Haleluya, haleluya.